President, viongozi ambao mpo hapa na wananchi wa Taita na Taveta, nipungieni. Yangu ni machache sana, manake viongozi tofauti tofauti wametaja mambo ya muhimu sana ambaye tayari washaongelea na singependelea kuya repeat. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna mambo ambayo mengine hatufanya mpaka ile minyoo ndani ya tumbo ikaanza kufanya kelele. Nakumbuka Ichung'wah alikuambia hapa, ambaye ndio majority leader wa bunge, nikimwambia kwamba masuala mengine yalikuwa matamu zaidi nikiwa mbunge kwa sababu ya CDF kuliko ugavana. Ni kwa sababu gani, Mheshimiwa Makamu wa Rais? Ni kwa sababu kuna majimbo yamedhulumiwa tangu tupate uhuru, na tena ikawa ni dhambi ya kuandamana baada ya ugatuzi, watu kusema ati shilingi moja kichwa moja, na hali kwa sababu investment serikali kuu kuanzia 19 tumepata uhuru mpaka 2013 hawakuwekeza industries kwa majimbo mengine, alafu vijana wetu wote waliosoma wakakimbia kule makampuni ziko Mombasa, Nairobi na kwenginepo. Alafu tena 2013 wale waliobakia wakawa kidogo, tena watu wanasema shilingi moja kichwa kimoja. So tunapata pesa kidogo. Kati ya majimbo 47, Taita ni mojawapo kati ya yale majimbo sita yanapata mgao kidogo zaidi. Na ukienda ukichunguza kwa ukubwa, Taita Taveta kati ya majimbo sita yanapata kidogo, na our population is spread all over, ndio wanapata, yani ni kubwa na tunapata hela kidogo, huku zaidi ya asilimia 70 ya wildlife human conflict iko Taita Taveta na ile hela tunapata ni kidogo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukiniona mimi nilikuwa mweupe sana, lakini sasa hii nimeanza kuwa mweusi. Mheshimiwa Rais, nakuomba, mimi mwenyewe ndio nilianza kufanya kelele tupatie mgao wa hii National Park. Rais wetu na kwa ukweli amefanya historia ile tu kutuambia mtapatiwa nusu nusu. Hiyo nimempongeza rais na Wataita na Wataveta kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wataita hawa hawezi kumsahau rais kwa sababu ya hilo jambo. Hata ukienda kwa yule mama mzee nyumbani, anasema huyu akatuambia 50-50 ambaye haijawahi semwa, lakini naomba basi shawishi hii wizara ya wildlife, maanake wakubwa wa KWS hawataki kuachilia hiyo maneno, wasukume ikiwezekana, kama ndugu zetu Amboseli tayari washaanza kula, na sisi ikiwezekana tukianza kula by mwezi wa Machi. Mheshimiwa Rais, maswali mengine ambayo tunaongelea kama ya madawa, maswali kama ya hospitali, Mheshimiwa Rais, tutasaidiana na serikali kuu na tutaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, kweli kweli kweli, jimbo letu ile hela inapata ni kidogo mno. Mmoja amesema na namsupport, yale madeni yalipatiwa yaliyoachiwa na ile inaitwa Coast Water Agency. Kwa ule kweli, masuala ya maji, distribution of water is a devolved function, lakini sasa hivi Coast Water na hata Kenya nzima mashirika ya national government sasa hivi sisi wanatulipisha maji yatoka Mzima, alafu tena huku saa ingine twafungiwa maji Voi na wananchi wa watu, kwa sababu hawaelewi maji yakifungwa wanaona ni Mwadime, na hali maji yakifungwa ni kwa sababu hatujalipa pesa ya watu ya Coast Water, na maji yatoka wapi? Taita Taveta. Ninakuomba hii Mzima Phase 2, kwa sababu kwa kweli Mheshimiwa Rais alisema atatufanyia. Nilikuwa nakuomba maybe badala ya kusema ati inafanywa na serikali kuu, mtupatie ruhusa sisi county government ya Taita Taveta na Wildlife KWS, mtupatie ruhusa tufanye PPP, mtusaidie kutafuta Partner, tufanye private public partnership Taita Taveta County na watu wa wildlife, hiyo tutaweza kutunza wanyama, manake mwaka jana tu wakati kulikuwa na kiangazi tumepoteza ndovu wengi sana, nyati, manake Coast wote wako Mombasa, hajui maswala ile ambayo tuko nayo kule Taita Taveta. So ningeomba sana hiyo na mwasukume watupatie, so that na sisi tutengezea maji tuanze kuuzia ndugu zetu wa Mombasa, ndugu zetu wa Kwale na ndugu zetu wa Kilifi. Hapo hapo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Taita Taveta Mwenyezi Mungu ameibariki. Topology iko tofauti tofauti. Mheshimiwa Rais, ukitoka Wundanyi ukija na gari, najua hujatembea, lakini najua unajua Mwatate, nikiwa mbunge ushakuja mara nyingi kule na ukanisupport sana, nilikushukuru sana. Wundanyi pia ushafika. Ukienda kwa barabara kutoka Wundanyi kama waja Mwatate, kuna mahali kunaitwa Dembwa. Hapo kuna gogo imetengenezwa na Mwenyezi Mungu, ambapo hiyo valley ukiiweka ile inaitwa check dam, Mheshimiwa Rais, inaweza kuweka maji ambayo inaweza kuirrigate Taita Taveta nzima, Kwale nzima, hata kwa Kilifi nzima, na nyingine tena iko upande ule wa Mbale kuja Msau. Irrigation hapo inaweza fanyika mzuri kabisa. Vile vile Mheshimiwa Rais, yale ambayo amesemwa na Wundanyi, ile barabara ya Wundanyi mpaka Vesu, hiyo ndio district hospital ilikuwa ya kwanza kabisa. Na vile vile barabara amesema kutoka Mwaktau Marungu kuja mpaka hapa Mgange ije mpaka Kungu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, hiyo barabara iko na chakula mingi sana katika Taita Taveta. Halafu vile vile ndugu zangu wa Taveta wamelia na stima. Mheshimiwa Rais, sasa hivi tushatengeneza mtambo wa milling of rice. Vile vile tumepata partner wa kutengezea mtambo wa ndizi. Kitu kimetukwamisha, Mheshimiwa Rais, ni stima, electricity. Electricity Taveta iko na matatizo makubwa sana. Hiyo electricity tukipata Taveta, nafikiri tutakuwa tumefungua Taveta. Mheshimiwa Rais, hili swala naloliongea la maji, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili swala la maji, Mheshimiwa, sio la hivi hivi. Ukienda Mwatate, Mheshimiwa Makamu wa Rais, it's a serious issue. Mwatate wanaishi na boreholes na Taita Taveta iko na madini. Mimi mwenyewe kwa nyumba yangu after every 2 years nikiweka, nikiangalia zile sink za maji zinakuwa black. Wanatumia maji ya borehole. Juzi juzi tu niliweka borehole, hata kunyunyizia maji ile nyasi inakauka. Tuko na madini mengi, so serikali kuu msipotusaidia hawa watu wa Mwatate hata na Wavoi, haswa kuna mahali kunaitwa Mwaktau, watu wanatembea zaidi ya kilomita 5, 7 kutafuta maji, na hapo wanyama ni wengi. Kila mwezi unasikia mama na mtoto ameumizwa. Ninaomba serikali kuu muingilie kati ili swala la maji tulimalize once and for all. Alafu vile vile na strategic mineral hiyo ya Tsavorite, tafadhali ingilia kati kwa hilo. Asante sana.
Asante sana, gavana.